Kwamba vipawa vinakuja kwa mtu ambaye alipokea Roho Mtakatifu. Wakati mitume walipokea Roho Mtakatifu huko Yerusalemu, kilichojulisha watu ya kwamba Roho Mtakatifu ameshuka ilikuwa ni nini? Walitabiri. Nyuma ya kutabiri wakanena kwa lugha. Nyuma ya kunena kwa lugha, ndimi za moto zikawaikalia. Na Yesu akasema, aminie na kubatizwa ataokolewa.
Amen.
Wokovu unakuja kwa wakati mtu anaziamini nguvu na jina la aliye juu, jina la aliye juu amekwenda kututayarishia sisi mahali ni Yesu Kristo.
Amena.
Utapokea wokovu kamili kwa neema.
Una filme mzuri tuonekane.
Twende Waebrania 12:14. Waebrania 12:14. 12:14.
Tunasoma Waebrania 12:14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao bila kuwa nao hakuna mtu atakayemuona Bwana. Amen.
Tafuta amani ya Yesu Kristo, na hiyo amani ya Yesu Kristo itakusaidia wewe kumuona Bwana. Tafuteni kuwa na amani na kila mtu, huo utakatifu ndio utakusaidia wewe kuwa na Bwana. Twende hivi, naenda ndakuwa nafundisha na niko nauliza, je, katika Biblia kuna watu waliobatizwa kwa jina la Yesu Kristo?
Hakuna.
Katika Biblia kuna watu waliobatizwa kwa jina la Yesu Kristo?
Ndiyo.
Ndiyo.
Maelfu.
Katika Biblia kuna mtu alibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu?
Hakuna.
Hakuna. Na kama uko na vesi kwenye walibatiza mtu mjina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tuletee ile vesi, tuko tunaitafuta.
Hautapata.
Lakini tusome watu waliobatizwa mjina la Yesu Kristo, tuwasome sasa.
Ndiyo.
Ndiyo.
Tutaanza kwanza na watu 3,000. Matendo 2:38 hadi 41. Hapa utaona watu wengi wamebatizwa mjina la Yesu Kristo. 3,000 hawakubatizwa mjina Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, walibatizwa mjina la Yesu Kristo. Tuone hao watu 3,000.